Ninayo mambo kadhaa natamani kushare na wewe. Yapo mambo ambayo yanaonekana ni madogo sana katika jamii au katika maisha yetu, lakini mambo haya yamekuwa na madhara makubwa sana katika miili na katika maisha yetu kwa ujumla au jamii. Mambo haya ni matumizi holela ya dawa majumbani. Matumizi ya dawa kiholela majumbani, watu wengi wameyachukulia kama ni ya kawaida, lakini yameathiri sana miili yetu na pengine yamegharimu maisha yetu. Na yapo baadhi ya madhara ambayo yametokana na matumizi holela ya dawa. Na matumizi haya yamekuwaje? Unakuta mtu dawa imebaki wakati labda ndugu yake alikuwa akitumia wakati wa nyuma, au pengine yeye alikuwa wakati anatibiwa ilibaki dawa, kwa anapotokea amepata shida nyingine tena, anajikuta anachukua dawa iliyobaki kabatini au dawa ambayo alikuwa akitumia jirani yake, kwa anajikuta na yeye pia anaitumia bila kufuata ushauri wa daktari. Kwa mambo haya yanaleta madhara mengi katika mwili. Sasa moja ya madhara haya, mfano jambo la kwanza ambayo inaweza kusababishwa na madhara ya utumiaji wa dawa kiholela ni kwamba inaweza ikasababisha ucheleweshaji wa tiba. Na kwa nini ucheleweshaji wa tiba? Kwa sababu mtu unakuta anatumia dawa kiholela, anaweza akakuta dawa atakayetumia ikaficha dalili halisi za ugonjwa au ikaficha kabisa shida ya mtu. Mwisho wa siku mtu anakuja kujikuta tatizo limekuwa kubwa, ni kwa sababu alitumia dawa kiholela bila kutibu tatizo halisi.